Selous TV, tupo pamoja.
Tupo salama, vijana wetu wa timu yetu wako vizuri, na kikubwa kuelekea katika mchezo wa kesho, sisi kama walimu tumejaribu kurekebisha mawili matatu yaliyotokezea katika mchezo uliopita, lakini kikubwa tumelenga kuhakikisha kwamba katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga basi tunafanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia tunaona kabisa kwamba tumepata muda mzuri toka tumecheza mechi na KMC. Kwa hiyo katika mazoezi yetu tunaona kabisa kwamba vile vitu vya msingi ambavyo tumefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi tunaona kwamba wachezaji wanavifuata na wanavishika. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wanavielewa. Kwa hiyo kama wanavielewa, maana yake sisi kiukweli tuseme kabisa kwamba tunaenda kucheza mchezo mgumu. Tunaheshimu Yanga lakini hatuiogopi Yanga, lakini tunaheshimu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari, vijana wako tayari kupambana katika mchezo wa kesho kuona kwamba tunapata matokeo mazuri ya pointi 3.
Asante mwalimu, amesema uko tayari kwa point 3, wanaheshimu Yanga. Karibuni kwa maswali. Swali kwa mwalimu. Maswali? Karibu.
Naitwa Zaina Mohamed kutokea Ayoma Media. Kocha amezungumza maandalizi hapo, lakini vipi kwa upande wa wachezaji morali, lakini pia baada ya kukamilika kwa mchezo wenu wa mwisho dhidi ya KMC, tueleze tu pengine kuna wachezaji wale ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza watakosekana au la?
Kitu kizuri ni kwamba leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho, na wachezaji wote wako katika hali nzuri, na kama mnavyojua kesho tunacheza na timu nzuri, tunacheza na timu kubwa Yanga Africa, kila mtu anajua. Na kama unavyojua wachezaji wa timu zetu hizi, wachezaji wa timu yetu hasa wakikutana na timu kama Yanga, huenda saikolojia yao inakuwa iko vizuri. Kama saikolojia yao inakuwa vizuri, maana sisi kama walimu kazi kubwa inakuwa imeisha. Kwa hiyo tutegemee tu kwamba mechi ya kesho itakuwa ni nzuri. Tunasema kabisa kwamba tutatoa ushindani. Tunajua kabisa kwamba Yanga wanafungika, na hayo ndio matamanio yetu na matarajio. Kama mimi naona kabisa kwamba safu yangu ya ulinzi ina mabadiliko. Kuna kipindi tulifungwa goli 4, kuna kipindi tulifungwa goli 1. Maana yake mechi iliyopita na KMC maana yake tulitoka 0-0. Kwa hiyo kama tulitoka 0-0 maana yake kuna kitu kipo kimebadilika kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo sisi tumejipanga, tuseme tu kwamba tumejipanga kukabiliana na Yanga, tumejipanga kukabiliana na washambuliaji wazuri wa Yanga. Unajua ukicheza na timu kubwa kama vile Yanga au Simba au Azam, mindset ya wachezaji wao wengi inakuwa ni ukipata kuelekea katika mchezo wote ambao wanacheza inakuwa ni kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri, ambao inajua kabisa kwamba wanahitaji matokeo, lakini na sisi tumewafanyia kazi mazoezini, na tunaona vile vitu vyote vya msingi ambavyo tumefanyia kazi kwenye mazoezi vijana wamevishika, na ndio maana tuna matumaini kabisa katika mchezo wa kesho kwamba vijana wetu watafanya kazi nzuri na mwisho wa siku tutapata matokeo ya pointi 3.
La mwisho.
Unazungumzia, umesema kwamba mmejiandaa vizuri, lakini katika michezo kadhaa tunaona mnacheza vizuri, mnatengeneza nafasi lakini hamzitumii. Hilo likoje?
Ni kweli eneo la umaliziaji lilikuwa na shida. Mimi nasema lilikuwa na shida, lakini sisi kama walimu lazima tunaendelea kuwasukuma wachezaji wetu. Kama tunaendelea kuwasukuma wachezaji wetu, maana yake tunafanya marekebisho katika uwanja wa mazoezi na kuelekea katika mchezo wa kesho. Maana yake vile kama nilivyosema hapo awali ni kwa eneo la ushambuliaji tumelifanyia kazi, maeneo ya ulinzi tumefanyia kazi, maeneo ya katikati tumefanyia kazi. Kwa hiyo tuna matumaini tu kwamba kesho vijana watakuwa makini na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri.
La mwisho, karibu.
Kocha, unaweza kutuweka wazi kuna wachezaji ambao hatakuwa sehemu ya kikosi hapo kesho?
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tulisafiri kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam hapa na wachezaji 25, na wachezaji wote 25 wako katika hali nzuri. Tumefanya mazoezi ya mwisho leo asubuhi uwanja wa Taifa, wako vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni sisi tu kuamua nani anaanza na nani anaanzia nje. Kikubwa ni hicho. Kikubwa ni kwamba
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa upande wetu sisi kama wachezaji. Kwanza niseme kwa niaba ya wachezaji wenzangu wote, kiafya tuko vizuri na kiakili tuko vizuri na tumeendelea kujiandaa vizuri Kama unavyojua kwa ukizunguka Tanzania nzima hii wanaume wako Mbeya. Wanatoka mkoa wa Mbeya, wapo wamekamilika ambao wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo nina imani hata wachezaji wangu ni mojawapo wanaume ambao wataingia uwanjani kupambana kesho.
Sawa, nakaribisha maswali. Karibu.
Asukile, mmewekewa ahadi kuelekea katika mchezo wa kesho, lakini kama katika ahadi zenu zote ambazo mmeahidiwa hakuna hata mchezo mmoja ambao mmeibuka na ushindi. Vipi katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Afrika, hali ikoje kama ni wachezaji, na vipi mtaichukua hiyo milioni 20?
Kwanza nikupe pole ulioweza kuuliza hili swali kwa sababu inaonekana labda wewe unafuatilia mechi moja au mbili. Inawezekana unafuatilia mechi labda tukicheza na Yanga au tukicheza na Simba, ndio mechi ambazo unazifuatilia. Lakini wale wanaofuatilia ambao wanaijua Prison watakwambia ni ahadi ngapi tumechukua sisi, ukiachana na hii ya kesho kutwa. Kwa hiyo na ujue kwa hizi ahadi zinazotolewa sio zinazoleta matokeo uwanjani. Ahadi zinazotolewa hizi ni chachu tu. Unaona, ni kama vile kachumbari kachumbari nini nini kwenye pilau ili lete uweze kula vizuri. Kwa maana hiyo kwa usijali. Ukitaka na wewe uje upate kidogo kule, ukija jioni nitakugawia. Usitie shaka.
Swali la pili kwa Benjamin. Swali. Unaahidi nini mashabiki wote kwa jumla, especially wa Prison?
Mimi kama kapteni wa Tanzania Prison ya kwa upande wa mashabiki napenda kuahidi kuwa sisi ni vijana wao, wametutuma toka mkoani Mbeya mpaka kuja hapa. Kama nilivyosema kwa wametuma wanaume ambao tupo 26 tumesafiri wote, lakini wanaume 11 wataenda kuwakilisha katika uwanja wa Mkapa. Tunaahidi tutapambana mpaka dakika ya mwisho, na lengo letu ikiwezekana ni kutonesha pale kwenye kidonda. Unajua kidonda ukitonesha ni rahisi sana kuliko kukiharibu. Kinauma sana ukitonesha. Kwa maana hiyo kuwa lengo letu kubwa ni kuweza kutonesha kidonda, na Mwenyezi Mungu naomba atujalie, ingaje ni dhambi kutonesha kidonda cha mwenzio, lakini Mwenyezi Mungu atusamee tu kidogo ili tutimize ahadi ambayo tunaweza tukalani, tusafiri vizuri, turudi salama mkoani kwetu Mbeya, tukaweze kuungana na wale ndugu zetu tulioacha pale Mbeya waliofanya kazi yao nao wakaimaliza. Basi na sisi wacha tuanzie hapo tuone tukapo nani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuamka salama kesho tukacheze mchezo wetu. Tunajua ni mchezo mgumu sana kwa sababu Simba Yanga tunawaheshimu, tunajua kwa ni timu kubwa. So siri wako vizuri, lakini tutasameheana tu.